Mtazamaji wa Furaha TV, kama unavyoona hapa tuko katika soko hili la Ilala jijini Dar es Salaam, na hii ndio hali halisi ilivyo katika soko hili la Ilala Dar es Salaam, ambapo wananchi wamezungumzia changamoto zao kuhusiana na soko hili. Wafanyabiashara wameeleza namna gani ambavyo takataka hizi zinaleta athari kubwa katika biashara yao ambayo wanaifanya. Sisi kama Furaha TV tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Jina langu ni Sadik Ngemba, lakini nyuma ya kamera ni Kelvin Manda. Twende tukasikize wananchi namna gani ambavyo wanazungumzia changamoto hizi ambazo ziko hapa katika soko hili la Ilala jijini Dar es Salaam.
Jina naitwa Mariam Rashidi Kilavi.
Unazungumzia changamoto ambazo umeziona katika soko hili la Ilala.
Changamoto za sokoni Ilala, sasa barabara, miundombinu mibovu, mvua zikinyesha mitaro huwa mavi yanamwagika tu ovyo ovyo. Unakuta wamama wanapanga biashara, bamia chini, nyanya chungu chini, karoti, maji machafu huwa yanatibua. Kwa kweli miundombinu ya sokoni ni mibovu kabisa. Tunaomba tusaidiwe kwa soko la Ilala.
Una muda gani hapa sokoni?
Mimi na muda kama wa 12 hivi, miaka 12.
Miaka 12. Kwa muda wote huo unadhani kwa nini hasa swala hili la miundombinu haijaboreshwa?
Kutokana na viongozi wanaoingia madarakani sio. Sababu kwa wanapo unyang'anyia unyang'anyio, watu wanajinadi, watu wanaongea kauli nzuri, na sisi tunawasikiliza na tunawajibika wajibu wetu, tunaenda tunawachagua, lakini akishaingia madarakani hakuna kinachofanyika.
Mimi ni mwenyekiti kwenye kitengo cha nazi, katika sehemu ambayo kitengo ni sehemu ambayo ni wafanyabiashara wa nazi ya jumla, wafanyabiashara wa nazi ya jumla, hususan maana yake ni wakulima. Kwa maana sisi tumepewa eneo hili kama ni wakulima, tunaleta mazao yetu kutoka shamba, tunaleta hapa kwa ajili ya kuweza kufanya biashara zetu katika hili eneo.
Labda mazingira hasa ambayo tumekutana nayo hapa unazungumziaje? Watu wamelalamika kwamba kuna changamoto hasa katika upangaji wa meza zenu, namna ya kufanya biashara. Unazungumzia swala hili?
Unajua katika sehemu kama hizi changamoto mara nyingi zinakuwepo, lakini changamoto hususan zipo labda la mazingira ya soko, lakini kwa bahati nzuri tunashukuru Mungu kwamba mazingira ya soko ni bado haijakuwa vizuri kwa sababu soko ni la siku nyingi, lakini serikali tayari imeshakuwa katika mpango wa kuliboresha hili soko, kulijenga. Maana yake wapo katika process hizo, hata sisi tayari taarifa hizo tunazo kutoka kwa viongozi wa ngazi za juu kwamba soko sasa linahitaji kuboreshwa, na hasa kwa sababu wao pia wameona mazingira yenyewe yalivyo, kwa sababu soko la siku nyingi na changamoto zimekuwa za sehemu ambazo za kufanyia biashara watu zimekuwa sio mzuri. Kwa hivyo serikali imeamua kwa makusudi sasa kuweza kuliboresha. Kwa hivyo lipo kwenye mchakato sasa hivi wa
Ni muda gani hasa taarifa hiyo imetoka kwamba soko hili linakwenda kufanya maboresho?
muda si mrefu, unajua kwamba nadhani sasa hivi kama ni miezi mitatu au minne tako tupate taarifa hizo, na kwa bahati nzuri tunafuatilia na wao wapo katika changamoto, na tayari tulishawahi kuitwa katika kikao kuonyeshwa ramani ya soko litajengwa namna hii, litakuwa hivi. Kwa hivyo nadhani processes zinaendelea na wakati wote kwamba marekebisho ya hili soko kuwekwa miundombinu mizuri itafanyika.
Lakini utaratibu nao unaozungumziaje? Kwa sababu tumeona watu wamebanana sana katika soko hili. Utaratibu wa kuweka bidhaa na wafanya biashara wenyewe katika kufanya biashara zao ukoje hapa?
Utaratibu mimi nadhani kwamba sio mbaya sana, kwa sababu mazingira waliowaweka ni kuwawekea sehemu. Najua soko hili lina mazingira mawili. Kuna sehemu za watu ambao wanauza kwa kutumia vizimba na kuna sehemu za jumla. Kama sisi watu wa nazi tunauza mazingira ya jumla, kwamba mara nyingi hatuna hizi vizimba, hatuhusiani na masuala ya vizimba. Ila kwamba hizi meza unaziona ni kutokana na biashara labda za nyanya na nini, lakini na wote nadhani kwamba wametengenezewa sehemu zao vizuri, wana meza zao ambao vipimo vyao sawa, na bado sijaona kwamba kuna labda tatizo lolote ama magombano na nini ya kuona kwamba nafasi, watu wanaendelea na biashara zao, mambo maisha yanaenda.
Neno lako la mwisho kwa wafanyabiashara wenzako?
Neno langu la mwisho kwa wafanyabiashara wenzangu ni kuhakikisha kwamba tunafanya biashara kwa amani kabisa na kwa utulivu, na pia la mwisho na wasi sana wafanyabiashara wa soko hili la Ilala hususan katika eneo letu hili la nazi kwamba kipindi hichi ni kipindi cha uchaguzi, tunaelekea kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Basi nadhani kwamba tujitokeze wananchi, tujitokeze tukachague viongozi, kwa sababu hao viongozi ambao tutaenda kuwachagua ndio sehemu ambao na wao watakuja kutusimamia na kusukuma swala hili.
Ambalo la ujenzi wa hili soko ili kukaa katika maisha bora zaidi na sehemu nzuri zaidi. Kwa hivyo kubwa zaidi na wasihi sana wafanyabiashara wote kwamba ifikapo tarehe 27 basi twende tukachague viongozi wetu wa serikali za mitaa kwa ajili ya kuweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuboresha soko letu, kwa sababu wao ndio watakuwa wasimamizi wakubwa na kuwapa kuisukuma serikali kuu kwa ajili ya kuja kulijenga kama ambavyo wao wameahidi kufanya maboresho katika hili soko.
Jina mimi naitwa Yusufu Saidi Mkwenda, ni mfanyabiashara wa sokoni Ilala. Biashara ninayoifanya ni ya matunda kama vile unavyoona ndizi na parachichi, ndio biashara yangu kubwa ninayoifanya. Lakini tatizo kubwa ni kwamba tuna changamoto za miundombinu ya sokoni, na sana sana kubwa ni kwamba miundombinu ya barabara ambayo inazunguka soko, pale mvua inapokuwa inanyesha, kwa kweli changamoto inakuwa ni shida kubwa sana, kuanzia kwa wateja na wafanyabiashara wenyewe. Yaani ni kwamba kwa mteja alikuwa nyumbani, hata anapohitaji kubageni kwamba sasa hivi niende sokoni, kama alikuwa na ratiba hiyo ya kuja huku sokoni, ratiba kuja sokoni inabadilika moja kwa moja kutokana na kwamba akifikiria namna soko lilivyo, anagairisha safari ya kuja. Tope linakuwa kubwa, wale vijana wa gambuti, yani kuna mradi umeshuka wa kununua zile gambuti kwa ajili ya wateja ambao wanaingia ndani ya soko. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanatega pembeni kabisa nje ya soko kwa ajili ya kuwapokea wateja. Unapofika unavua viatu vyako vya kawaida, unavaa gambuti, unaingia ndani ya sokoni. Matope ni mengi, unaweza ukaja ukiwa umevaa nguo yako mzuri, umetoka nyumbani umependeza, lakini ukifika sokoni hali inakuwa si mzuri, unatoka ukiwa umechafuka sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau ambao wanasikia taarifa hizi, ikiwezekana walifanyie kazi ile, waje watuboreshee. Na kuna mitaro ambayo, kuna barabara ambazo tayari kwa zimefumuliwa, lakini bado utendaji haujaendelea, yani zimefumuliwa kama zilivyo zikaachwa, hatua inayofuata na inayofuata na inayofuata hazijafanyika zile hatua bado. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau ambao wanasikia wazifanyie kazi taarifa hizi.
Mazingira ya soko ni mazuri, lakini hasa kipindi kama cha mvua panakuwa na tope jingi, miundo mbinu ya kupitisha maji yanakuwa sio mazuri. Kuna kipindi hizi chemba za nani zinaziba za maji machafu, basi unakuta yanasambaa, unaona, basi hali ya hewa inakuwa sio nzuri kwa wateja. Kwa tunafanya kwa ugumu ugumu hivyo hivyo.
Labda kipi kifanyike sasa ili muweze kukaa vizuri kama wafanyabiashara, kwa sababu tunaona mmeweza kubanana banana. Kipi kifanyike kwa serikali?
Kitu ambacho ningependelea kifanyike kizuri, serikali ingetuandalia mazingira mazuri ya kufanya biashara. Kwa mfano kama kuna utaratibu wa kujenga soko jipya ile la Ilala, waisha tuandikisha majina, lakini hatujaona kinachoendelea ni kitu gani. Mbanano yani unakuwa sio mzuri katika mazingira ya uuzaji. Tungewekea utaratibu baada ya ujenzi wa hilo soko, baada ya hilo soko kujengwa, watuwekee mazingira yaliyo mazuri ili kwamba tuweze kufanya biashara zetu vizuri.
Naitwa Frank Edward Machupa. Ni mfanyabiashara wa Ilala Sokoni. Najihusisha na biashara za dagaa.
Unazungumziaje swala zima la upatikanaji ama swala zima la uundikanaji wa takataka katika eneo hili la soko la Ilala?
Swala zima la takataka imekuwa changamoto kubwa kutokana na hali ya soko inavyokuwa, na ukizingatia sisi ndio wafanyabiashara wa eneo hili. Kwa hiyo mazingira imekuwa magumu hata upatikanaji wa wateja. Kwa sababu mvua ikinyesha maji yote yanachuruzika mpaka huku. Kwa hiyo inakuwa inatukosti njia ya kupita wateja inakuwa ngumu na inachangia biashara kuwa ngumu. Kwa hiyo tunaomba kama serikali iweze kutatulia changamoto hii, tusaidie kuleta magari, itujengee mifereji mizuri ili tuweze kuondoka na tatizo hili.
Ombi gani sasa kwa wakuu wenyewe wa sehemu hii ya Ilala sokoni kwamba matengenezo ya ujenzi wa soko jipya la Ilala
Matengenezo ya ujenzi wa soko jipya bado tunalihitaji. Sasa hatujajua itachukua muda gani. Maana kama kutangaziwa tushatangaziwa, na kama wameshatangazia almost sasa hivi inachukua miezi kama 6 au 7.
kwa kipindi gani? Kwa kipindi gani?
Washatuambia si toka mwezi wa ngapi, bado utekelezaji wake unakuwa mgumu. Kwa hiyo bado hatujajua itakuwa ni lini. Na hatujajua labda watakapokuja kutengeneza soko sisi tutakaa sehemu gani, tutafanyia biashara wapi. Kwa hiyo bado hatujafahamu. Kwa hiyo sisi tunawaomba watakapokuja kutengeneza soko watuwekee mazingira mazuri, kwa sababu sisi tuende kuendelea kutafuta. Maana sisi hizi ndo kazi zetu, hatuna kazi nyingine. Tumejiajiri wenyewe kama serikali inavyosema Mama Samia, tujiajiri wenyewe, tumejiajiri wenyewe na mitaji yetu wenyewe. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe katika hilo swala.
Pia watuzingatie tuweze kupata mikopo yenye ya masharti nafuu, ili tuweze kujikwamua na kupata mitaji mizuri ya kuendeleza biashara zetu.
Una muda gani?
Hapa na almost mwaka wa 5 kwenye biashara yangu hii.
Bwana, habari yako?
Bwana salama kiongozi, za wewe bwana. Naam, za kazi bwana.
Unaitwa nani?
Mimi bwana kwa jina naitwa Maulidi Ramadhani. Mfanyabiashara wa soko hili la Ilala hapa. Ya, anajishughulisha na biashara ya viazi mbatata.
Una muda gani hapa?
Takriban miaka 11 sasa.
11.
Ya, nishakuwa mwenyeji kabisa, umeona nafaa kabisa kupewa kitengo kabisa.
Unazungumzia changamoto soko hili la Ilala katika swala zima la miundombinu, unaiongeleaje?
Kiukweli kwenye swala la miundombinu changamoto huwa hazikosekani kiumu sokoni mwetu, kwa sababu kama hasa kipindi cha mvua kiukweli inafikia hatua wale wateja ambao ni magari yao safi kwa kweli humu huwa hawaji sokoni, kwa sababu hasa miundombinu ya tope, kwa sababu of course unatembea ni mguu wote unazama kabisa. Ni sasa wengine mara nyingi wanabaki nje tu, anaanza kutafuta vijana wa kazi akawapa hela, wakaja wakamchukulia biashara na kumpelekea katika gari yake, yeye akashindwa kuja humu. Sasa ile inakuwa ni changamoto kwetu sisi tunaofanyia biashara ndani ya mjengo.
Inaathiri kwa upande mkubwa sana.
Yaani linatumiza sana, linatumiza sana. Of course hata sisi wafanyabiashara wa humu huwa tunapata kama kinyaa fulani vinapofikia kipindi cha mvua. Lakini kwa kipindi kama hiki huwa changamoto kama hizo kuziona mara nyingi inakuwa ni chache sana. Ya, inakuwa hivyo.
Kwa mvua mpaka mvua ifike.
Ya, sasa kwenye mvua, lakini kwa kipindi hichi ni changamoto za kawaida. Kiungwana hatuwezi kuwaongelea jambo lolote baya kwa sasa hivi, kwa sababu unaona jitihada zote sasa hivi ni kubwa na zinafanyika.
Nani wa serikali?
Serikali pamoja na halmashauri yetu ya manispaa hapo Kinondoni kwa kweli wanapambana sana.
Labda una wito gani sasa kwa serikali ambayo umeongelea hapo kwamba maandalizi yashaanza kufanyika ili mambo yawe vizuri zaidi? Unaiongeleaje katika wito wako?
Mimi wito wangu kiukweli, naomba hizi juhudi zinazofanyika kipindi hiki, basi na kile kipindi cha mvua juhudi hizi ziendelee, kwa maana tunaweza tukatengeneza jambo ambalo litakuwa lina manufaa na sisi baadaye. Leo hii tukianza kuzungumzia labda katika masoko ni soko lipi bora, ni soko lipi safi, kiukweli soko langu siwezi kulizungumzia kipindi cha mvua. Yaani siwezi kabisa kuliweka. Umeona kuna soko la Karume hapo, kuna soko la Mabibo, kuna soko la Temeke, sijui Buguruni. Kwa nini sisemi bwana la kwangu mimi ni bora? Lakini hapana, kwa sababu la kwangu mimi nalijua. Ya, of course kiukweli inatutesa sana sana. Unaona mtaa blaza, naweza nikasema huu ndio mtaa msafi katika mitaa yote ya sokoni. Kwa hiyo serikali iendelee kupambana kuhakikisha ili swala la usafi sokoni liendelee kufanyika inavyotakiwa kwa 100%, kwa sababu leo hii kuna wateja hapa wanakuja watu mbalimbali, wanakuja wateja ambao wengine ikifikia muda kama huo wa tope haingii humu sokoni, yani haji kabisa, yani anabaki nje kabisa kule, anatuma mtu aje amchukulie biashara. Alotumwa anaenda kwa mtu wake maalum, anajua naye atapata vijisenti, hawezi kuja moja kwa moja mpaka kwangu kama hatujaongea kwamba bwana utaniachia shilingi 500, sijamwachia haji kwangu hapa. Kwa hiyo inatuumiza sisi wafanyabiashara wa ndani.
Lakini unazungumziaje katika swala zima la upangaji wa wafanyabiashara katika maeneo yao? Uko vizuri utaratibu ambao tunauona hapa?
Kwa utaratibu wa upangaji kiukweli kwangu mimi uko vizuri, na ndio maana huwezi kukuta mtu yoyote anayekuja anafanya biashara kwenye meza ya mtu ambaye hatambuliki. Tunajua kabisa kwamba hapa bwana yupo mtu fulani, hapa yupo mtu fulani. Kwa of course hata yeye aje afanye biashara aweke mwenyewe, akija atatoka tu. Na utaratibu wa meza uko vizuri na tunaenda vizuri, hasa sisi tunaofanya biashara, hawa wanaofanya biashara kwenye mitaa, kwa sababu kuna muda wa mchana wenye nyumba zao wanatakiwa gari ziingie huko. Kwa hiyo meza zote huwa zinakusanywa zinawekwa pembeni, basi wale wenye nyumba zao wenye magari wanapitisha magari yao, wanaweka parking, maisha yanaendelea.
Mimi naitwa Midian Kiabona, ni mkuu wa soko la hapa Ilala. Ni kweli kwa sababu taka haziepukiki, taka zinazalishwa kila muda, kila saa, kila dakika. Kwa hiyo maeneo kama haya ya sokoni hauwezi ukakuta kabisa kuna taka kabisa. Umesema umekuta kuna taka zimerundikwa. Niseme tu ni ukweli kwa sababu hiyo ni station ya kuweka taka. Taka zinapokusanywa kutoka mtaani huko zinaletwa eneo kama hiyo, zinawekwa. Basi tukawa tunasubiri magari ya kuondosha hizo taka kuzipeleka kule dampo. Ndio maana umekuta kwa sasa hivi kuna taka. Yes.
Inakuwaje sasa pindi ambapo mvua inanyesha? Hii sina athiri katika swala zima la wafanyakazi ama wafanyabiashara wenyewe katika swala zima la kuuza bidhaa zao?
Ni changamoto, lakini sio sana kwa sababu tunajitahidi sana kufanya usafi. Iwe mvua iwe jua. Tunao vijana wa kutosha kufanya kazi ya kukusanya taka na kuziweka sehemu husika. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, hatujawahi kukwama Hao wafanyabiashara hawajawahi kukoma kufanya biashara zao kwa sababu ya jua au mvua. Sawa, tuna katika kipindi husika tunakabiliana nacho kadri jinsi kilivyo, na japokuwa changamoto ndogo ndogo hazikosi. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, kwa kweli mvua wakati mwingine hapa Dar es Salaam ikinyesha kazi nyingi zinasimama, si ndio? Lakini tunashukuru Mungu, miundombinu maji kidogo ipo na maji yanaondoka, ila taka tunazimaintain vizuri kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anafanya biashara hapa anaendelea na biashara zake. Yes.
Tuongelee swala la ujenzi wa hili soko linakwenda kukamilika lini na ujenzi unaanza lini hasa?
Katika hilo ni ukweli usiopinga kwamba kuna mpango wa ujenzi wa soko la hapa Ilala, lakini hizo taarifa za unaanza lini mpaka lini wako kwenye mchakato, ila mkuu wa kitengo cha biashara na uwekezaji ndiye anajua zaidi. Siwezi nikalongelea sana kabisa, ila anachojua huo mpango upo na uko kwenye mchakato unaendelea.
Tuambie neno la mwisho kutoka kwa wafanyabiashara wako ambao wanafanya kazi katika biashara soko la Ilala.
Wafanyabiashara hawana shida, tuko nao vizuri, tunashirikiana pamoja, ofisi ya meneja ya wafanyabiashara. Kwa changamoto yoyote ikitokea, wanaileta hapa mezani, tunakaa kwa pamoja, tunaweza kuitatua kwa pamoja. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu wako vizuri na wanaendelea vizuri kabisa, hawana shida.
Kuna malalamiko yote ambayo wamekuja kuyasikia kutoka kwao?
Ya kuhusu taka hapana, japokuwa tunapeana taarifa kwamba wakiona kwamba labda taka kidogo zimekuwa nyingi, wanakuja tu kuuliza kulikoni, then tunawaambia kwamba kuna changamoto kama ipo, kwamba tunaikabili namna hii, au kuna jambo ambalo tunataka kulifanya, tutaifanya na tushaifanya wanaona. Lakini kikubwa mara nyingi sana kero ya taka hapa wafanyabiashara hawaji, ila unaweza akaja endapo unajua taka zinategemeana. Sisi tunakusanya taka hapa sio chini ya tani 40 mpaka 50 kila siku. Lakini taka hizi zikiondoshwa zinapelekwa wapi? Zinapelekwa dampo. Alafu Kinyamwezi kule, si ndio? Sasa kule kama kuko shwari, jambo linaingilika huku na sisi tunakuwa shwari. Sawa, kwa sababu taka zinazoea zinapelekwa, zinamwagwa, magari yanarudi, si ndio? Hapa na masoko mengine pia.
Kwa ni kazi ya masaa 24.
Lakini 24 hours. Lakini kule kama kuna changamoto tayari, ina maana hapo na changamoto pia tutaipata, kwa sababu magari yakienda hayarudi. Sema hayawezi kumwaga taka kwa urahisi au kwa haraka, ili afanyeje? Yarudi. Sawa, lakini kama kule kuko vizuri na huku tutakuwa vizuri, kwa sababu taka zinaondoka kama inavyotakiwa. Sawa. Of course inaweza katokea taka zimekusanywa hapa, huko kidogo dampo kuna changamoto, ina maana zikashinda, zinaweza kukaa asubuhi mpaka jioni. Kwa sababu magari ambayo tunayategemea yanakuwa yako kule hajamwaga zile taka. Lakini once changamoto ya kweli ikiisha, yanakuja muda wote, hata kama ni saa 8 za usiku. Sisi tunafanya kazi 24 hours, kuhakikisha mazingira yanakuwa safi, wafanyabiashara wafanya kazi zao vizuri.
Mtazamaji wa Furaha TV, umetoka kusikiliza changamoto ambazo wafanyabiashara wa soko hili la Ilala wameweza kuzungumzia changamoto zao, lakini tumeweza kwenda kwa mkuu wa soko hili la Ilala kwenda kuzungumza naye. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana juu ya soko hili, namna gani ambavyo takataka hizi ambazo tumeziona hapa zitakwenda kufanyiwa ama marekebisho ama kwenda kubebwa kuhusiana na kero hii ambayo wananchi wameizungumzia. Jina langu ni Sadik Ngemba, nyuma ya kamera ni Kelvin Manda ambaye tulikuwa naye katika safari hii ya soko hili la Ilala.